Misi mke wako, mpenzi wako, tumia lugha laini, lugha ambayo mtu haiwezi kumdhalilisha, hawezi kujisikia vibaya. Mke wangu nimekumisi, mpenzi wangu nimekumisi, na hamu ya sex na wewe tu tukafanya mapenzi, mtu anakuelewa. Lakini unatumia lugha ngumu mpaka mtu anaona kama umemdhalilisha, mtu anajisikia vibaya. Yaani unamwambia mtu nikakugonge basi, tukafanyane, tu tukatiane. Mtu inamkata stimu. Anaona kama vile umemdharau. Kwa mfano juzi kuna mdada ananipigia simu ananiambia, Dalu, nimeruka kwenye gari mimi. Kuna mkaka sijai kuonana naye, lakini mkaka mzuri, mrefu, yuko smart, Kaka na maisha yake yuko vizuri, anaonekana msomi. Lakini nimepanga appointment naye juzi ndo tumekutana. Nipo kwenye gari tumepiga piga story. Sasa mara ghafla namuona tu tukifika kwenye, akaanza kuniambia, yeye, yani jinsi nilivyokuwa ninavyojisikia nyewe, ninavyojisikia upwiru. Yani nakwambiaje leo, hey, ya leo nataka nikakutoa. Yani ikifika kwenye neno uko mbele sitaki kumalizia kwa sababu mnajua ni neno lenyewe, kama mtu mzima utaelewa ni nini. Yani anakandamiza, anasema nataka nikakutoa, kitoka kukutoa, nataka nikakufii. Yani nikasema he, yani ukaka, nikamwambia unasemaje? Ananiambia yani jinsi ninavyojisikia leo, ya leo nataka nikakutoa, kitoka kukutoa, nataka nikakufii. Yani nikaona hapana. Nikaona hapana, kwenye gari anazungumza hivi. Tukifika huko si atanitoa utumbo mimi huyu mtu. Yaani mishipa inamsimama akisema ile neno, anasema nataka nikakutu, anatoa macho, mishipa, yani humo mote. Mimi nimeruka, nimeacha pochi yangu, kila kitu changu, nimechunika mimi Dalulu. Kwa wanaume lugha zao, mwingine anakuwa hana nia mbaya, lakini lugha anayoitumia, tumieni lugha nzuri jamani. Kwa nini mnakuwa hivyo? Yani mtu anaona kama unamdhalilisha yani.